Ni ukweli usiofichika kwamba uwepo wa wasanii wengi kwenye lebo ya Konde Music Worldwide ulikuwa unachelewesha baadhi ya wasanii katika kuachia kazi, kwa sababu ile gap ya kuachiana kwamba achia wewe mimi nibaki, au mimi nibaki wewe uachie, kidogo ilikuwa na disturb mfumo wa kuachia kazi ndani ya record label ya Konde Music Worldwide. Mpaka sasa ninavyokuambia, kwenye lebo ya Konde Music Worldwide wameshatoka wasanii watatu na waliobaki ni wasanii watatu tu. Amebaki Harmonize, amebaki Anjella, lakini pia amebaki Ibraah. Sasa uwepo wa wasanii wachache ndani ya Konde Music Worldwide, pengine tutegemee lebo kwenda kwa spidi zaidi, na kwa sababu CEO mwenyewe ameonyesha ishara kwamba ni wazi uwepo wa wasanii wengi ulikuwa unasababisha wasanii wengine pia kuchukua muda mrefu kuachia kazi au project za baadhi ya wasanii kustack. Sasa hivyo baki watatu, hivyo anaenda kuachia kazi back to back. Nini ambacho Harmonize ameandika kupitia comment box kwenye page ya Ibraah ambaye alikuwa ameposti picha zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Harmonize ameacha ujumbe pale chini kwamba sasa hivi tumebaki wachache bana, kwa hiyo ni mwendo wa back to back. Can you imagine? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Of course tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kutoka nchini Tanzania ambayo inakupatia shilingi 500 kila siku ambayo itakuwezesha kubeti na kushinda mamilioni. Kwa habari zaidi kuhusiana na Gwalabet, tembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, ujisajili hapo, lakini pia kufuatilia kupitia page yao ya Instagram ambayo inapatikana kama Gwalabet TZ. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Ibraah jana alikuwa ameposti picha fulani hivi kali sana, alikuwa ameziposti swaga fulani hivi, as you know, sasa hivi gym imekubali bwana kwa Ibraah. Na Ibraah alikuwa ameandika kwamba "Thanks my fans for making this smile, always love you guys." Umeelewa bana? Harmonize bana akapita ka comment hapa kwamba chinga tumebaki wachache baba, ngoma juu ya ngoma, afu akaweka emoji za moto. It's like anamwallet Ibraah kwamba sasa hivi ni mwendo wa ngoma juu ya ngoma, tumeshabaki wachache, wamebaki watatu, Ibraah, Anjella pamoja na Harmonize yeye mwenyewe. So pengine uwepo wa wasanii wengi kama vile ambavyo comment za mashabiki wengi zilikuwa zinasema kwamba Harmonize alikuwa amesajili wasanii wengi ndani ya muda mfupi, ilikuwa inachelewesha wasanii kukua zaidi ndani ya record label ya Konde Music Worldwide, kwa sababu ilikuwa bado ni lebo changa na ikakusanya wasanii wengi, wasanii 6 ndani ya lebo, just imagine. Afu lebo ina miaka inaenda mwaka wa 4 sasa hivi na walisajiliwa kwa wakati mmoja. Ndio maana kipindi chote hichi ambacho wasanii walikuwa wanaachia ngoma walikuwa wanashinda kupeana gap nzuri, lakini pia hata kwenye issue nzima ya promotion. So pengine tutegemee makubwa zaidi kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide, kwa sababu kwa sasa wamebaki wachache na management itakuwa iko vizuri sana kuhakikisha kwamba kila msanii anapata time ya kuachia kazi zake, lakini pia promotion inazingatiwa tofauti na kipindi cha hapo awali. Lakini pia kwa komenti hii ya Harmonize ni wazi kwamba pengine kuna wasanii wengine hawataongezwa chini ya Konde Music Worldwide kama vile ambavyo aliripoti siku kadhaa zilizopita, kwa sababu wakati wanatangaza kuondoka kwa wasanii wawili ndani ya Konde Music Worldwide walisema pia kuna wasanii wengine wataongezeka. Sasa inaonekana kwamba wasanii hao tena hawapo ambao wataongezeka na wanabaki watatu kuachia ngoma back to back. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nicheki huko kwa ajili ya kupata info zaidi za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.